Asante sana. Asante sana. Nimeona nikupitie, unajua moyo wangu hauwezi kabisa kuacha kupita hapa bila kukusalimia.
Asante, nashukuru pia kwa upendo wako.
Asante pia. We ni mrembo sana. Kama itakupendeza basi naomba niwe mpangaji katika moyo wako.
Unataka kumaanisha nini shemeji yangu?
Mimi nachoka kukuita shemeji. Naomba nikuite mke. Moyo wangu unakupenda. Sidhani kama ni busara wewe kuendelea kunikatalia hivi.
Mbona kama ni hizo hadithi tumeshazifunga? Mimi sihitaji kumsaliti mume wangu. Bado nampenda sana. Nampenda mno. Alafu na wewe kwa nini unavuka mipaka? Na unajua kabisa yule pale ni rafiki yako. Lakini bado unamgeuka, unamsaliti, unataka kuja kutembea na mke wake kweli?
Unachokisema ni sawa shemeji yangu. Lakini hata kama angekuwa mke wa babangu mzazi nisingeweza kuvumilia.
Hata babako angesikia hicho kitu ambacho umekizungumza muda huu, angekupa laana. Unawezaje kutamka kauli nzito kama hiyo? Govi, acha kuwa kipofu. Mi tayari jimbo limeshawahiwa, linamgombea tayari. Kwa nini unafosi? Mi nachoka kila siku tunahadisiana tu hadithi zile zile, inachosha. Hata kungonga kisikia nimetoka katika ndoa na mafundisho yote ambayo ameweza kunifundisha, hataonekana ni mpumbavu. Kwa nini msaliti mume wangu? Kingine, mbona huko nje kuna wanawake wazuri tu na ambao wana tabia nzuri tu kama mimi? Kwa nini usiwafuate hao?
Ni sawa, ila kuna maisha. Kumbuka kuna maisha, alafu kuna mapenzi. Najua wewe upo hapa kwa ajili ya maisha tu, lakini mimi nataka nikupe mapenzi.
Hebu acha kujipotezea muda wako. Majibu ambayo umeyapata leo, ambayo uliyapata jana, hayo hayo ndio ambayo yataendelea, hakuna kitakachobadilika. Na pia acha kunipotezea muda wangu.
Hicho unachokifanya ndo kinazidi ni kunifanya mimi nikupende. Sawa, acha nikupe nafasi tena. Mimi naenda zangu, lakini kaa fikiria, kuna maisha.
Vipi, naona mazingira yabadilika, kitanda huku, kabati huku.
Unajua nini? Mechi ikichezewa uwanja mmoja huwa haipendezi. Kawaida ya mechi inachezwa ugenini na nyumbani.
Haya bana, nashukuru nimepata mbunifu.
Kwaona mimi nimebadilisha kiwanja ili kusudi tucheze mechi ya ugenini. Unajua baby, leo nimeona marundo. Ila tu sijui sasa tunafanya nini. Kwa sababu wewe ndo master plan na kutegemea wewe.
Nimepata wazo. Mimi kwanza tununue feni. Si unajua tuna feni mpenzi wangu.
Yeah.
Mimi mwenzi wangu angalau siku moja moja nalala kwenye viyoyozi. Wewe mwenzi wangu hapa kila siku unafukuta. Halafu kingine mpenzi wangu, mimi losheni yangu imeisha. Nataka ninunue na losheni. Halafu na wewe unataka nini?
Katika hivyo ulivyoviongea swala la feni hilo, mimi nimekubaliana na wewe. Ila haya masuala ya vipodozi mama mtu, wewe achana nayo, mimi jioni nitaleta ma surprise. Sema jambo la muhimu tu clear mazaga mazaga kama masontojo nini, tusikose msosi mama mtu.
Unavyopenda kula sasa. Na losheni yangu iwe kweli. Si unajua kule inabidi niende nikiwa
Wala hata usijali mama mtu.
Unajua ukienda nimepakwa kula na pewa la udogo.
Ila vipodozi wewe usijali, niachie mimi. Si unajua mwenyewe ni mtu wa kazi. Jioni lazima nikufanyie surprise. Unajua Queen wewe ni mzuri sana.
Asante.
Yaani inafikia muda nikilala mwenyewe najisikia maumivu.
Huo sasa ni wivu mpenzi wangu. So unajua ile ni kazi. Kazi ni kazi na mapenzi ni mapenzi. Kila kimoja kina nafasi yake.
Pamoja na yote lakini naichukia kazi yako.
Hata mimi siipendi mpenzi wangu, ni vile tu maisha ambayo tunaishi. Kwa na imani ipo siku Mwenyezi Mungu atatujalia tutaachana na hizi kazi. Maisha yetu yatakuwa mazuri tu. Hata mimi nikioga kule huaga na napataga sana wivu. Hivi huingiza kule mwanamke mwingine humu ndani?
Queen dada, yaani mimi kweli ni kusaliti wewe?
Wewe usinichekee kweli.
We, naanzaje? Yaani naanzaje? Naingia hapa. Nalala peke yangu nimekumbatia ngumi hivi kama Wakanda.
Kweli.
Kwa kweli siwezi kusaliti mama mtu.
Basi endelea kuwa mwaminifu hivyo.
Karibu mdogo wangu, naona leo umeamua kuja kunitembelea. Za utokako.
Zako ambako nitokako sio nzuri sana wala sio mbaya sana.
Haya, lete kaifa.
Nina mengi sana ya kuweza kukueleza. Huwezi amini. Mume wangu kaniacha kitandani, afa kaenda kuongea na simu sebuleni na akalala huko huko mpaka asubuhi. Mimi nafanya kuenda kumwamsha ili angalau hata mtoto wangu akiamka asiweze kumkuta amelala sebuleni, akaanza kujua kabisa hapa mama na baba wanagombana.
Sasa hapo napata picha hilo la simu usiku. Nahisi ndo alikuwa anaongea na bwana mkubwa. Maana usiku na yeye alinyata akaenda kuongea na simu sebleni.
Yote ni sawa hata kama wakiongea. Lakini dada yangu, mimi nimekuja kuomba ushauri. Mimi ndio inanishinda kabisa. Sijui hata nitumie njia gani. Ndoa yangu inaenda kuangamia. Dada yangu, nahitaji msaada wako. Nampenda sana Giza. Nampenda hata mtoto wake kiasi kwamba hata siwezi kuelezea. Ila bado haitoshi. Kila siku ni marumbano tu ndani ya nyumba, hakuna amani hata siku moja. Nikimgusa tu ananijia juu.
Kwanza pole mdogo wangu. Unayopitia na umri wako vitu viwili tofauti. Wala yule baba hakustahili kufanyia yote haya kwa sababu yeye ni mdogo sana. Yeye ni mkubwa, anatakiwa ajielewe, ajitambue kama mume. Ila pambania ndoa yako. Wanaume ndivyo walivyo. Lakini hawa wetu sisi waga wanapitiliza kutokana na kazi zao. Hivi unawajua vizuri maaskari? Yaani maaskari walivyo. Yaani hiyo ni hulka yao na tabia na haibadiliki. Anapangwa hapa kikazi, anahamishwa, anapangwa pale, anapangwa na kule. Ujue kote humo anamopangwa na kupita, anaacha vibanda vyake na mote zipo zinafunguka. Kwa hiyo usipokuwa makini na mme wako, kweli ndio unaenda kuikosa. Niulize mimi, mimi nimeishi na mme wangu muda mrefu, kwa hiyo ninawajua hawa watu in out. Hivi mdogo wangu, unawezaje na kukaa na mtoto wa mtu? Usiopambana ukazaa mtoto wako, unaenda kuchukua mtoto wa mtu unamlea. Hivi inakuingia akilini?
Data yana. Sio kwamba sitaki kuzaa, ila mwanaume mwenyewe hata unyumba wenyewe hataki. Lakini pia yule mtoto aliniletea na kuniambia mama yake alishafariki. Namuonea huruma yule mtoto, ndio maana najitahidi kumpenda kweli na kumuonyesha mapenzi kama mama. Sitotaka ateseke yule mtoto. Ila ushauri wako nitaufanyia kazi. Na asante sana. Maana wewe unajua kuishi na maaskari. Na mimi nitajitahidi sana. Patakapokuwa pananishinda nikipata changamoto, nitakuwa nakuja kwako dada yangu. Usinichoke.
Aya, karibu.
Huwezi kuiona ikiwa haujapenda. Ngoja uteseke.
Mbona nitazama hivyo? Vipi, kuna tatizo?
Giza, unajua Waswahili wanasema chai inaweza kunywa muda wote. Unaonaje mchana huo nami nikawa chai yako?
Umeona wapi chai ikinywewa mchana? Tena ni saa 7 mchana, jua linawaka kweupe.
Giza, sio hivyo baba. Tunaweza tukaingia chumbani mara moja.
Chumbani. Tumetoka chumbani sasa hivi.
Nataka tukaongea mazungumzo tu kidogo tu, mazungumzo ya faragha.
Kuna faragha gani? Mimi na wewe ni mtu na mke wake. Tunaweza tukazungumza hapa na tukayamaliza.
Giza, wewe basi mtu mzima, wewe nilikuwa nimekumisi baba.
Biana, mapenzi si sawa na mashimo ya kupandia migomba. Mapenzi ni hisia. Huwezi kumlazimisha mtu afanye mapenzi na wewe ikiwa hana hisia na wewe.
Mme wangu, leo kwanza ni siku ambayo najisikia furaha sana. Kwanza umeshinda nyumbani leo. Nataka tuitumie hii siku vizuri. Nitaenjoy kama mwanamke.
Kuna muda inabidi uache watu wafanye kazi. Kuna muda inabidi uache watu wawaze vitu vya kufanya maendeleo hapa ndani. Ukiona nimekaa nafikiria mambo makubwa sana kuhusu kazini, hujui nini yanayonisibu. Unaanza masuala ya mapenzi, mahusiano, manini ambayo hata wewe mwenyewe hujui kwamba tunahusiana nini. Mimi na wewe ni mtu na mke wake, sio mtu na hawala yake. Kuna muda tunahitaji tukae tudiscuss kuhusu nyumbani, kuhusu mtoto wetu, kuhusu maisha yetu. Tumepata nini, tunajenga nini, tunafanya nini. Hatuwezi kuwa tunazungumzia mapenzi tu na mahusiano kila siku hapa ndani. Unanichosha.
Hivi wewe mwanamume unanichukuliaje? Mimi ni mwanamke nahitaji haki yangu. Kwa nini unakuwa hivyo kila siku kila siku? Mimi sijapata hapo kwako chakula tu. Nahitaji haki yangu ya ndoa. Baba karibu.
Asante. Vipi? Mbona sura yako naona kama kuna jambo? Una nini?
Niko tu sawa baba. Unaendeleaje wewe?
Mimi naendelea vizuri, lakini wewe haupo sawa. Mimi nakujua mwanangu. Kuna jambo tu unalificha. Hebu eleza ukweli. Una tatizo gani?
Baba, kwa sasa siwezi kuelezea. Ngoja nikamuite mwanao aje kuelezea yanayoendelea ndani ya hii nyumba.
Hebu kaa. Kaa. Jambo nilokuhusu wewe siwezi kumngoja Giza ndo aje kuniambia. Nataka wewe mwenyewe uniambie. Tatizo ni nini?
Baba, tunapoelekea hii ndoa mimi nitakuja kunishinda. Kila siku mume wangu akiamka, anaamka saa 11, anarudi usiku. Hata haonani na mwanae. Na nikijaribu kuongea naye ananifokea, ananitukana.
Value of love.
Anaondoka mtoto amelala, na narudi pia akiwa mtoto amelala. Kila siku ndio imekuwa desturi yake. Nikijaribu kumwambia Giza, tufanye hivi mume wangu, tufanye hivi ili na sisi tuwe na familia bora, lakini kila siku hanielewi. Baba, samahani kwa haya nitakao kuambia, kwa sababu wewe pia ni mwanaume. Zaidi ya miezi sasa, hata unyumba wenyewe ambao ni haki yangu sipati. Sasa kama ni familia hapo tunaenda kuijenga kwa namna gani? Giza amekuwa ni mtu ambaye simuelewi, ananichosha.
Huyu Giza na nini? Unataka kuniambia anapotoka yeye alfajiri anarudi usiku? Mna changamoto yote labda mshai kupigana au nini? Sawa.
Sasa kama ni familia hapo tunaweza kuijengaje baba? Mimi nachoka.
Basi nyamaza. Wala hili swala halina haja ya kulia. Siku zote Mungu huwa anapenda watu wenye uvumilivu. Kuwa mvumilivu na ndoa yako itasimama. Kwa sababu tunaweza tukamlaumu, huwezi jua labda nyuma yake kuna jambo jingine kubwa sisi tulifahamu. Nipe muda, mimi nitaongea naye. Kama kuna tatizo linalomsibu basi mimi nitakuja kukuambia. Nipe muda. Yataisha tu. Usikate tamaa.
Nitafurahia sana baba, maana kila siku mimi nakonda kwa ajili yake. Nyumba imekuwa haina amani kabisa.
Wewe niachie mimi. Mimi baba yako nipo. Yule leo ni mwanangu. Nitaongea naye. Tatizo lolote linalomsibu nitalijua.
Kwenye kuzinga komborela nilimfanya mjinga, kila nilipobutua yeye mwenzangu alizinga.
Tutakuja kuweka sawa. Usikate tamaa kabisa katika maisha yako. Hilo neno kukata tamaa liondoe. Linda ndoa yako, pigania ndoa yako.
Leo zamu yangu mimi, nihurumie mwenzio, nimejua thamani yako, moyo unaumia, nimeshindwa kuvumilia, kutwa nzima minalia, nimekosa wa kumwambia, narudi nisamehe. Thamani ya upendo, thamani ya upendo, thamani yangu mimi leo imepotea.
Subiri nakuja. Subiri kwanza.
Asa mbona unazoea kuingia ndani?
Tunaweza kuzungumza tu hata hapa. Kwani kuna tatizo?
Okay. Nimekuja kukupa taarifa kwamba nimekaribia kujifungua. Kwa hiyo ujiandae kwa ajili ya mahitaji hospitali.
Lakini unajua fika nilishakwambia tokea mara ya kwanza. Sihitaji kuwa na mtoto kwa sasa.
Mimi sitaki kuyasikia. Nilikuja tu kukupa taarifa na kwa kuwa unaendekeza ubishi, so naingia ndani. Utakaponipa hizo pesa nitaondoka.
Sikiliza basi kwanza, subiri kwanza. Nitaamini vipi kwamba huyu mtoto ni wa kwangu? Maana nyinyi wanawake.
Hela unanipa unipe? Naona unielewi.
Subiri basi kwanza, subiri basi. Shida yako si pesa. Nisubiri. Subiri hapo hapo. Sasa nisikilize. Nisikilize kwa makini. Nakupatia hii pesa, ila siku nyingine usije hapa. Nipigie simu, kila kitu tutamaliza huko huko.